Mtazamaji Papa Ronah TV, naam, hapa unapoona ni Eastleigh, maeneo ya Eastleigh. Wanapotapota walipoingia katika police station ya Eastleigh, huku wakilalamika kwamba kumekuwa na ufisadi ambao unaendelea katika haya maeneo ya Eastleigh. Maeneo ya Eastleigh imekuwa kama Somali, wakiandamana mpaka kwa police station hapa Eastleigh, wakitaka kuingia police station, wakiwa wakitaka huyo OCS wa Eastleigh akaweze kuresign kazi yake. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, unapoangalia hivi kuna shida kubwa sana katika haya maeneo, na wanapotapota wanasema kwamba huyu ndio OCS ambaye wa Eastleigh hapa police station. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, huku maaskari wakiamua kushikashika watu ovyo ovyo. Tazama huyu anavyochukuliwa, mtazamaji Papa Ronah TV, anachukuliwa anaingizwa ndani ya police station, huku wengine waandamanaji wengine wakifungiwa wakiingizwa ndani police station. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, hii ina maana kwamba Kenya ni nchi ambayo iko na ufisadi mwingi sana. Ufisadi umekita mizizi katika nchi yetu ya Kenya, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Na iwapo tunataka kumaliza hii ufisadi, ni lazima tu watu watumie njia ya maandamano, maana iko kwenye katiba. Huku huyu mwanadada akishikwa anapelekwa ndani ya police station, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Na wanapotapota wamesema kwamba lazima huyu OCS ataweza kutoka katika haya maeneo, maana wizi umekuwa juu. Tazama mtazamaji wa Papa Ronah TV, hii ni tear gas ambayo iko hapa hivi unayoiangalia mtazamaji wa Papa Ronah TV. Maaskari wanatumia nguvu mingi sana kutumia nguvu mingi ili kutawanyisha waandamanaji, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Na katika nchi yetu ya Kenya, mtazamaji wa Papa Ronah TV, ufisadi imekuwa juu, na hii inaendelezwa na maaskari wa Kenya Police. Wao ndio wanachangia sana ufisadi katika hii nchi yetu, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Wakati ufisadi inakuwa juu, na hata mpaka saa hizi, mtazamaji wa Papa Ronah TV, unapoenda police station uhudumiwe, expect to hautahudumiwa, maana mtazamaji wa Papa Ronah TV, kwa mrati, lakini ufisadi ndio umechangia sana katika hii maeneo especially ya Eastleigh. Watu wenye pesa na watu wenye hawapati pesa, yani kumekuwa na vishawishi vingi sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Lakini kitu ambacho mimi naweza sema, mtazamaji wa Papa Ronah TV, Kenya inaelekea mahali pabaya sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hii ina maana kwamba watu wanapoandamana, na hii kitu iko kwenye katiba, ni jukumu la serikali kuleta solution, si kupika watu na tear gas wala kufukuza watu wala kupika watu. Tazama mtazamaji wa Papa Ronah TV, huyu ndio OCS ambaye anafaa atolewe hapa maeneo ya Eastleigh. Wanapotapota wamesema kwamba lazima huyo OCS atolewe, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Na inaashiria kwamba, mtazamaji wa Papa Ronah TV, Kenya mahali ambapo inaelekea, mtazamaji wa Papa Ronah TV, ni mahali pabaya sana. Ufisadi imechangia vitu mingi, yaani watu wanajikakamua. Askari anakukuta tu unatembea kwa barabara, mtazamaji wa Papa Ronah TV, anakushika bila makosa, anakuuliza mambo na ID nini nini, anataka pesa. Wakati umetoka, imagine umetoka hustling, umefanya kazi na umepata pesa kidogo, mtazamaji wa Papa Ronah TV, unakuja na pesa kidogo. Hizo ndio pesa ambazo umepata tu, unaenda kununua hata maybe chakula, watoto wa chakula, familia chakula, unakutana na askari anakushika, akikushika anachukua hizo pesa zenye umepata na umeiba, umefanya tu kazi, umelipwa pesa kidogo tu kama 200, 500, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Ufisadi umekita sana mzizi katika nchi yetu ya Kenya, mtazamaji wa Papa Ronah TV, na iwapo serikali haitajitokeza na kusaidia, especially katika ufisadi, Kenya inaelekea, mtazamaji wa Papa Ronah TV, mahali pabaya sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV, na hii inachangiwa sana sana na hawa maaskari. Hata wezi wengi ambao wanaiba ama majambazi ambao wanaiba, wengi wana collaborate na maaskari. Unapata wanatumia bunduki, uniform za maaskari, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hii inaonyesha picha mbaya sana katika nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya ni nchi ambayo iko mbele sana, lakini ufisadi na hawa wana maaskari ambapo wao wenye wanauaua watu ovyo ovyo ndio wamefanya nchi yetu inarudi nyuma, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hapa mtazamaji wa Papa Ronah TV, unapoona huyu kijana hapa amepigwa risasi hapa hivi, mtazamaji wa Papa Ronah TV.
Hii inaashiria kwamba, mtazamaji wa Papa Ronah TV, yani Kenya unapoenda kwenye demonstration unapigwa marisasi. Thank you so much, mtazamaji wa Papa Ronah TV, endelea kutufollow Papa Ronah TV, TikTok, Facebook, Papa Ronah TV.